Tunapoomba usiangalie ni miaka mingapi ni shida hii imesumbua hata watu wengine muda gani. Elewa tu ni vita, leo itakuwa mwisho. Mshukuru Mungu kwa sababu anakujua. Hatutasogeleana sana ili sije tukaangukiana, lakini tutaachiana kama hatua moja. Ehe, yeye natosha, ili wale wa nyuma pia wawe na hatua moja kwa wengine. Kumbuka, tunapokuja madhabahuni sasa kwa Mungu, Mungu yuko hapa. Hata kama utaona mkono wangu umefika au hujafika, mkono wa Mungu sasa uko juu yako, wala usiogope. Na Mungu wetu ni wa ajabu sana. Yeye anatupenda. Nguvu zake ni kubwa kuliko tunavyozielezea kibinadamu. Nguvu zake na uwezo wa kuharibu majini na mapepo na uchawi na kila alama yote ambayo naweza nikaielezea ama nisiweze kuielezea. Lakini nataka nikwambie, Yesu ana nguvu kuliko nguvu zozote. Hata kama amekutegeshea majini, amekutegeshea chochote katika ulimwengu wa roho, utakutana na Yesu sasa hivi. Na utaona aibu itakuwa kubwa kuzimu, na watoto wa Mungu na roho zao zitakombolewa na miili yao. Na wewe utastaajabu ajabu kuu kwa yale Baba yako Mungu wetu anayekutendea. Nguvu yake haijapungua. Kama vile alivyokuwa anatembea katika mwili wa damu na nyama, anakutana na matatizo ya wanadamu, anayaamuru pale pale na wanafunguka, na wengine wanashangaa mtu huyu ni wa namna gani? Ndiye ambaye hajabadilika, yuko mahali hapa sababu yu hai kwa ajili ya kukusaidia wewe. Funga macho yako sasa, inua mikono yako juu. Baba, asante. Usimpite hata mmoja wapo Bwana. Nimekukaribisha Bwana. Anza Bwana kufanya kazi yako kwa kila mmoja mmoja kuanzia sasa hivi, kwa sababu ndani ya mioyo yao watoto wako wamekataa kufuatana na nguvu hizi za majini, nguvu hizi za mapepo, nguvu hizi za mizimu, nguvu hizi za uovu. Kristo Yesu Bwana, pita juu ya watoto wako. Na ninyi majini, ninyi majini, ninyi uchawi, ninyi mapepo, ninyi laana, kwa jina la Yesu, mahali popote mlipokaa kwenye viungo vya wana wa Mungu hawa wamewakataa. Watu wa Mungu hawa wamewakataa ninyi. Hamtakaa kwenye nafsi zao wala macho yao wala vifuani mwao wala matuboni mwao wala mikononi mwao wala kwenye fahamu zao wala mahali popote kwenye miili yao. Maana miili hii yote ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana ameshuka kukufukuza wewe majini na mapepo, ili Kristo Yesu kwa uwezo wa Roho wake akalie miili ya watakatifu hawa, ili ile hekalu la sala ya Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa na kustopisha shetani, na kustopisha, maana unanisikiliza. Na wewe kuzimu mliokuwa mmejipanga kwa mamlaka nilionayo, na kustopisha kuzimu katika anga na mawasiliano yako, na yastopisha, na achilia moto usiozimika kuteketeza kila mtego na kila njia, mahali popote, kwenye makorongo, kwenye anga, kwenye anga. Kuanzia sasa, shetani, Kristo aliyefufuka alikuja mbele yako. Nisikilize kuzimu, nisikilize shetani, nisikilize Lucifer. Yesu alipofufuka katika wafu alikuja straight kwenye kiti chako kuzimu, Akakunyoshea kidole, kukatokea taharuki, akakwambia leta funguo za mauti na kuzimu uliomnyang'anya Adamu wa kwanza, na hukubisha ulimpatia. Huyo ndiye Bwana anayekuja kukomboa watu hawa kuanzia sasa na kunyang'anya funguo hizo za mauti uliowatesa watu hao, mauti ya maisha yao, mauti ya uchumi wao, mauti ya ndoa zao, mauti ya masomo yao, mauti ya uchumi wao, mauti ya ndoa zao, mauti ya maisha yao. Na kunyang'anya sasa, na kunyang'anya sasa kuzimu, shetani. Yesu anakunyang'anya sasa, Yesu anakunyang'anya sasa uhalali uliowakamata watu hawa, uhalali uliowashikilia watu hawa. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninyi majini, ninyi mapepo, changanyikiwa, changanyikiwa, changanyikiwa sasa, changanyikiwa sasa, changanyikiwa sasa, changanyikiwa sasa. Ninyi mapepo na majini, changanyikiwa sasa. Ninyi mapepo na majini na uchawi na uganga, changanyikiwa sasa, changanyikiwa sasa, changanyikiwa sasa. Na mwachilie watu hawa kwa jina la Yesu. Haya ni mamlaka kuu ya Kristo Yesu, ya Kristo Yesu. Maajenti wote waliowatengenezea watu hawa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Huna halali tena. Watu hawa wanakombolewa na Yesu, wanakombolewa nafsi zao, roho zao, miili yao, maisha yao, mawazo yao. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kuanzia sasa, shetani, pando lilolipanda kwenye ulimwengu wa roho juu ya watoto hawa, juu ya watu hawa, changanyikiwa sasa, linang'olewa. Uhalali huo unang'olewa, njia hizo zinang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule uhalali unang'olewa kwa jina la Yesu. Ule uhalali wa kichawi unang'olewa, ule uhalali wa kimajini unang'olewa. Na wewe jini mahaba unasubiri nini? Na wewe jini mahaba uliokaa kwenye kiuno unasubiri nini? Na wewe jini mahaba uliokaa kwenye kizazi unasubiri nini? Na wewe jini mahaba uliokaa, ondoka, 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 ondoka. Fire, fire! Jini mahaba, jini Maimuna, jini Sharifu uliokaa kwenye kizazi, ondoka kwa jina la Yesu. Changanyikiwa uende. Leo iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho. Come out, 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 come out. Iwe mwisho, iwe mwisho. Come out, come out, come out, come out, come out, come out.
Na uende. Fire! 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 Come out! Nguvu za kichawi. Come out! Come out! Hama kwenye hilo anga. Hama nenda kuzimu. Hama nenda kuzimu. Hama kwenda kuzimu. Wameshatajirika, utawazuia. Hama nenda. 1, 2, 3. Come out. Go away. Unafanya nini kwenye tumbo? Come out. Come out. Come out. Come out. Weka hizo picha kwenye kifua. Jesus name. Come out. Come out. Out. Mwisho. Sirudi tena hapo. Come out. Wewe nani? Nani wewe? Wewe nani? Mko tu wapi? Eh? Mkusanya wengi. Come out. Out. Ni akina nani? Mnakusanya wengi.
Sisi tumekaa kwenye anga.
Sogea hapa.
Tumekaa kwenye anga lao.
Come out.
Tumekaa kwenye.
Kaa kwenye anga lao. Mnafanya nini kwenye anga?
Usiguse, usiguse.
Eh. Kuna nini huko?
Usiguse.
Nini?
Tumeshaweka vitu vyetu huko.
Umeweka nini?
Ameshaanza kuumwa.
Eh.
Hata leo alikuwa anamwambia mume wake, huu mguu haufanyi kazi.
Eh. Ufanye kazi. Nyie mnapenyeza nguvu ya kichawi hapo. Kwa nini mnapenyeza hiyo nguvu ya kichawi ndani yake?
Hatutaki aelewe neno. Hatutaki asome Biblia.
Inua mikono yako juu.
Hatutaki. Hatutaki eti.
Come out. Ninyi ni akina nani na mnafanya kazi gani kwenye hilo anga?
Sisi.
Eh?
Unajua hawa watu tumewatafuta sana.
Mnafanya kazi gani kwenye anga?
Hata juzi nimewatengenezea kesi iko makao makuu Dar es Salaam. Tunataka wafungie ile duka la Kimandolu na TRA. Tumeamua hawa watu wa hapana.
Nyie ni nani? Nyie ni nani? Ninyi nani?
Mimi ni mwanamke wa Kiarusha.
Mwanamke wa Kiarusha.
Nimeungana na nguvu za kule kwa Wagogo. Tumeamua sasa tunakomoa.
Kwa nini?
Tunawakomoa.
Wewe ni nani? Ni nani cheo chako?
Mimi
Maana nyie kuzimu mnajulikana kwa vyeo vyenu. Ni nani?
sisi tunamtumia tu Lucifer. Lakini mimi ni Helen Letara.
Wewe ni Helen nani?
Sasa huyu mtoto huyu kina kierere. Hapana.
Mmefanyaje mpaka mnatengeneza hiyo kesi?
Tuko kwenye anga.
Na anga.
Si.
Mmekaa kwenye hilo anga.
Wewe hujui duka lao limejaa sasa hivi. Duka limejaa.
Sasa likijaa si ni kazi ya mikono yao.
Alafu wanao bahati. Kuna mtu mmoja sijui kuna mtu mmoja anaitwa Bariki. Alikuja siku dukani kwao anawaombea.
Come out!
Basi.
Ondoka, muda wako umeexpire. Unapoondoka hapo unaondoka kwenye anga. Ondoka. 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 Come out! Come out! Sirudi milele. The mighty name of Jesus Christ. Come out! The mighty name of Jesus Christ. Come out! Jesus name. Jesus name. Come out! Come out! Go away!
Huna uhalali juu ya mtu. Nenda. Mwisho. Jesus mighty name. Come out. Out. Usirudi tena. Jesus mighty name. Come out in the name of Jesus. Come out. Back on the floor. Nenda kwa jina la Yesu. Come out in Jesus name. Out. Go away. Come out. Unafanya nini hapa? Unafanya nini kwa huyu dada? Unafanya nini? Eh? Eh?
Tunakula watoto wake.
Unakula watoto wake?
Tumeshakula mmoja bado watatu.
Amka hapo ongea vizuri. Unafanya nini hapa? Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini kwa huyu?
Nakwambia.
Eh. Umekuja kufanya nini?
Mama yake ametukataa.
Mama yake amewakataa.
Amebadilisha dini.
Eh.
Ameokoka. Kwetu sisi hamna Ukristo.
Eh?
Hamna Ukristo kwetu.
Amewakataa, mlikuwa mna agano gani? Come out. Go away. Nini wewe? Unafanya nini hapa? Unafanya nini? Unafanya nini kwenye fahamu za mtu? Eh? Unamtesa? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa?
Tumeamua tunamtesa.
Mmeamua kumtesa? Ninyi akina nani mnaamua kumtesa?
Mama mkwe.
Mama mkwe? Wewe mama mkwe bado uko tu? Umekaa wapi?
Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali.
Eh?
Kila mahali, kila mahali.
Si umejua umekataliwa?
Sitari umeshawafungua watoto wake.
Na Yesu ameshafunguliwa huyu.
Ulimfungua lakini bado tumemng'ang'ania, hatutaki.
Bado hamtaki? Kwa hiyo bado madai yenu nini?
Tunataka tujenge.
Mnataka mjenge? Si mjenge huko, kwani mnahangaika na hiyo nini?
Hatuna hela sisi.
Eh?
Hatuna hela, hatuna hela.
Hatuna hela. Ila mna uchawi. Mshindwe. Come out. Nenda achia ufahamu wake na kila mahali yuko. Natuma mashambulizi kwenu kwa moto wa Roho Mtakatifu. 1 2 3. Fire! Fire! Mrudi huko na mteketee na msimuone huyu tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Jesus name.
Jesus mighty name. Mighty name of Jesus Christ. Come out in Jesus' name. Fire in the name of Jesus Christ. Jesus' name. Go away. Go away. Come out. Jesus. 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 Nafanya nini hapa? Nenda usirudi tena. Kwa jina la Yesu. Nenda usirudi tena. Unafanya nini hapa? Umekuja kufanya nini hapa kwa huyu binti? Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Eh? Kutoka? Umekuja Umechukua?
Nyota yake. Nyota.
Kaipeleka wapi nyota yake? Kaipeleka wapi?
Nyota yake inang'aa.
Nyota yake inang'aa. Hivi mnawanyang'anyaje wanadamu nyota zao walizopewa na Mungu? Mnawanyang'anyaje?
Hatutaki afanikiwe.
Eh? Mnawanyang'anyaje wanadamu nyota zao walizopewa na Mungu?
Hatutaki afanikiwe.
Eh?
Tutakuja kuinua familia yake. Hatutaki.
Hamtaki. Mko ngapi? Mko ngapi mliochukua nyota yake? Eh?
Tuko wengi.
Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Kwenye ufahamu. Rudisha. Rudisha nyota yake na kutenganisha. Yesu anakutenganisha na mtu huyo. Yesu anakutenganisha na mizimu. Yesu anakutenganisha na hao waovu. Yesu anakutenganisha na hao maajenti. Yesu anakutenganisha na hao wachawi. Kuanzia sasa hivi warejeshe, rejesha na muondoke, rejesha na muondoke. 1, 2, 3. Come out.
Alikuja kwetu.
Alikuja kwenu? Alikuja lini kufanya nini? Alikuja lini na alikuja kufanya nini?
Mimi ni rafiki yake. Nimeenda kwa nikamchukua mimi.
Eh?
Nimeenda kwao nikamchukua. Karatu. Tukachukua nyota yake. Anacho sweta lake la shule kwetu. Ndio tukachukua nyota yake.
Ondoka. Ondoka uhalali. Yesu anaondolea uhalali. Yesu anaondolea uhalali. Yesu anaondolea uhalali. Anaondolea uhalali mrode. Ondoka, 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 ondoka. Fire! Ondoka. Ondoka, ondoka. Mnaondolewa uhalali, ondoka. Mnaondolewa uhalali, ondoka. Kwa jina la Yesu nalitakasa tumbo hili. Liwe kwa ajili ya matunda ya uzao na si kwa ajili ya majini na mapepo. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu nalitakasa liwe la uzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho. Come out. Usirudi tena milele. Jesus Almighty. Come out. We nani?
Mimi sitaki.
We nani?
Mimi sitaki.
Nasema we nani?
Mimi ni ndugu zake babake.
Eh? Acha mic.
Mimi ni ndugu zake.
Wewe mzaliwa ndugu zake baba yake. Unaitwa nani? Anaitwa nani? Unafanya nini? Sauti. Kufanya nini?
Tunamrushia magonjwa. Magonjwa. Awe anaumwa kifua na mbavu. Na mbavu hao anadondoka mara kwa mara.
Ili
Ili ani hata afi.
nini?
Ni mkombozi wa familia.
Anaikomboaje?
Ana familia maana yake ndio amesoma. Yeye ndo amesoma. Yeye ndo amesoma.
Kwani kusoma ndio kuna ubaya gani?
Wao wengine tuliwaweza, lakini huyo hapo amekuwa ni crew.
Kwa hiyo wewe ndio baba yake mdogo.
Ndio mimi.
Lengo lake unamtesa mtoto wa ndugu yako ili weje?
Ndugu yangu
Eh?
huyu mtoto ana nyota nzuri huyu.
Ya kwako ni mbaya, akili zako mbaya?
Huyu mtoto ana nyota.
Za kwako mbaya uliomloga. Umemjia kwa njia gani?
Baada ya kuhamishwa shule tumemjia tu huyu. Ya kuumwa kifua.
Kwa hiyo mlikuwa mmetuma mapepo.
Au anateseka kifua mara kwa mara.
Hayo mapepo uliyachukua wapi? Uliyachukua wapi?
Mimi sijui, tulimtumia tu.
Mlimtumia tu. Wewe ni mshirikina au mchawi ama agent?
Mimi ni mshirikina. Yaani hata babake yule Huwa anampiga mamake kila siku, ugomvi kwenye familia, watoto waendelee kisa kisa.
Sababu gani huyu baba leo anapigana na mke wake na wakati ni mke wake aliyemzalia watoto?
Sisi tunamchongea, akija kule kwetu tu tunampa, tunamsingizia, tunamchochea yule mama kwamba yuko vibaya vibaya.
Kwa hiyo ndio kazi yenu hiyo.
Sisi tuna nani, tunamwambia
Lakini mnajua mnachokifanya ni kibaya.
Hicho ni kibaya, wakati tunataka apigwe tu yule mama.
Alafu akipigwa na akiumizwa nyewe mnapata faida gani?
Yaani hapo sasa tunampongeza. Alafu sasa yule baba yule ana mambo yake ya msingi, ana mafanikio mema, lakini anawaambia watu. Sasa anavyotuambia tunamharibia. Yeye anatuambia tunamfurahia, tunamsupport, lakini sisi tunamsupport.
Mkimwambia kumbe nyewe mnaumwa roho ndani kwa ndani. Ndio maana kanisa limesha, watu wengi wameshindwa. Mungu anaanza kufanikisha kidogo na chonga mdomo. Pepe pepe, nikwambie hivi, nikwambie na maono haya, na maono haya. Watu wanakufunga. Watu wanafanyaje? Njoo hapa, kuja. Njoo hapa. Nisikuunguze. Kwani nini na moto? Njoo. Mdada wa watu. Unafuta macho pole pole. Ninakusubiri. Mbona unafuta macho pole pole? Mrembo wa watu. Haya. We. Nini unatoa hapo? Nini unafanya? Kwambia njoo ongelea hapa, njoo hapa. We ni nani? Unaondoka kimya kimya. Fadhali yaishe. Kuja. Njoo hapa. Nani amekuja na binti? Ni wewe unakuja naye? Huyu binti ni wa wapi?
Mama yake anamuita mama mkubwa. Ni tumbo moja.
Mama yake anamuita mama yako we mama mkubwa.
Yeye ni mtoto wa mama yangu mkubwa. Ndio.
Anasema baba yake na mama yake wanapiganaga.
Ni kweli baskofu. Maisha yako ni magumu sana. Hata juzi Jumapili nimerudi nyumbani, mama yake alikuja kukaa kwa watoto. Amepigwa Jumapili asubuhi.
Lakini tunaona hiyo kazi sasa.
Ndio.
Tulisema leo majini na mapepo yanaondoka kila mmoja hapa. Hayatakaa yabaki katika anga lako wala katika maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Inuka. Njoo. Kuja hapa. Naita mara mbili mbili. Sio huku, hapa. Nyuma geuka. Kuja hapa. Ndio ngoma ya kiwapi hiyo? Haya. Ninyi mnajitambua, ninyi mnaharibu familia, ninyi.
Sio hivyo tu. Huyu msichana tunataka tumharibie, tunataka tumharibie. Amejitahidi, anaepuka mambo ya wavulana, mambo ya udhambi, lakini bado tunataka tumweke kwenye zinaa. Anajitahidi, anajitahidi, anataka kuishi maisha matakatifu, lakini hatuwezi. Tunatumia kidole gumba hichi kuwa yeye tunakifanya ndo uume, anakitumia kuzini nacho hichi kidole hichi.
Kwa hiyo mmemtengenezea hiyo.
Hichi hapa.
Mmemtengenezaje mpaka awe anatumia kidole gumba, kidole hicho kufanya ujinga huo?
Sisi tumemtengenezea tu, tumemwekea mazingira tu akajikuta anakitumia. Anakuwa na majuto lakini bado anajikuta anakitumia tu.
Mmemwekea nini kwenye mwili wake mpaka anajisikia kufanya hivyo?
Yaani tumemwekea tu kila saa na awe anawaza mambo ya mapenzi.
Haya, Yesu anakutenganisha. Yesu anakutenganisha.
Jamani, huyu binti jamani ana akili afu anapenda kuwashauri wengine.
Atenganishwe asitenganishwe? Biblia inasema pando asilolipanda baba yangu litafanyaje?
Litang'olewa. Haya, na kutenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe baba msijui mdogo, wewe ni agenti, wewe ni mchawi, na kutenganisha na binti huyu, usimrudie tangu leo. 1, 2, 3, na angalau lifunguke, na angalau lifunguke, usimtumikishe tena kwenye zina, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, funguka na uwe huru. Amen. Amka binti, uko huru. Fungua macho yako. Fungua macho, uko huru. Jina lako nani? Stella. Unajua ulichokuwa unakisema?
Hapana.
Hujui? Baba, ninaomba neema yako imfunike binti. Ninaomba funika na wazazi wake na anga lao. Maadui wasikaribie katika anga wala kwenye ndoa ya baba yake na mama yake, wala mauti isipate nafasi ya kuharibu future ya binti huyu, wala uharibifu wa yote usiinuke juu ya binti huyu. Bwana, naachilia nguvu ya kumtunza, naachilia na nguvu ya ulinzi, majini na mapepo ya zinaa yanayojisababisha jichokonoe mwenyewe, ninayalaani, nafunga milango hiyo isipate nafasi tena. Ninatamka uzima, natamka baraka, namtakasa kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Naweka mpaka wa moto asikaribiwe, na kuanzia sasa wazazi wake ndoa zao wapatane kama mwanzo, kusiwepo na uharibifu, na uharibifu urudi kwao waliowatesa, na kwao kuwe jangwa, na kwa wazazi wake kuwe baraka, na asiwepo atakayefunga mlango wa njia zake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Asante Bwana. Amen. Baba, natakasa nafsi ya binti na ufahamu wake. Takasa nafsi na ufahamu wake. Usitumiwe tena na nguvu za giza kuanzia leo. Naweka mipaka ya moto. Naweka mipaka ya moto kwenye ufahamu wako, naweka mipaka ya moto. Nadhoofisha nguvu zote zinazokuja, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out! Na uende kuzimu milele. Usikae tena ndani ya mtu. Funga kinywa chako kwa jina la Yesu na mtoke mtu. In the mighty name of Jesus. Usirudi tena. Amen. Baba, katika jina la Yesu nafungua mtoto huyu. Furaha yako Mungu ni kuona wanadamu wanafanikiwa. Furaha yako Yesu Kristo ni kuona watoto wako wanakuwa katika neema. Namtakasa mtoto huyu kusiwepo na mwingilio wote wa adui juu ya akili zake na juu ya kukua kwake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Njoo. Njoo ninyi wawili, 1 2 3, kuja. Njoo. Shika kiuno chako. Shika kiuno chako. Haya. Uhalali uliopatikana kama mazalio, anasema hii ni mazalio yetu. Hii nyumba yetu, mazalio yetu, mazalio yetu tutaondokaje? Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nilisema kama vile mbingu zilivyo juu sana, Anasema ndivyo ambavyo mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu. Njia za kumfungua mtu ziko juu sana kuliko akili zangu, kuliko akili zao ya mtu awaye yote. Amina. Leo uhalali wowote unaondolewa. Uhalali wowote ambao ulikuwa mmefungwa unaondolewa. Umenielewa? Uhalali wowote. Si tu kufunguliwa, lakini uhalali wowote. Sema uhalali wowote. Unaondolewa. Baba, naachilia moto kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwenye madhabahu. Naachilia moto kwenye madhabahu. Bwana, fanya kazi yako Baba, kwa sababu umewaleta. Naachilia moto kwenye madhabahu. Naachilia moto kwenye madhabahu. Naachilia moto kwenye madhabahu. Na kila anayeingia, Bwana, unaharibu njia zote kwa jina la Yesu. Njia zote. Njoo. Uhalali wowote. Njoo na wewe. Uhalali wowote. Njoo. Simama hapo. Uhalali wowote. Uhalali wowote. Uhalali wowote. Njoo. Simama hapo. Njoo. Simama hapo. Wameshafunguliwa lakini wanaondolewa uhalali. Sema uhalali. Uhalali wowote. Uhalali wowote. Njoo. Simama pale. Pale. Kila uhalali wowote. Uhalali wowote. Uhalali wowote. Come. Uhalali wowote. Come out. Uhalali wowote. Come out. Mighty name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Uhalali wowote. Hii sio ndoa. Hii sio ndoa ya majini. Hii sio ndoa. Come out. Ndoa ya kimajini. Come out. We nani? We nani? Umekuja kama ndoa. We nani? Eh? Hamtaki aolewe?
Tumesema tutaki aolewe.
Simama hapo. Nani hataki? Ninyi hamtaki?
Ndio sisi.
Ninyi akina nani?
Sisi bibi yake.
Ndugu yake?
Bibi yake.
Bibi yake?
Ndio, ndio.
Ehe, unatakaje?
Bibi yake, bibi yake tuna halali naye.
Uhalali gani?
Ndio tuna halali.
Wa
Tulihalalishiwa tangia akiwa mdogo.
Kwamba Ili aweje?
tulipewa ni wa kwetu. Sisi tulikabidhiwa. Tulikabidhiwa sisi.
Mnamtumikisha kwa kazi gani?
Tulikabidhiwa kwa zinaa.
Kwa zinaa.
Anajitahidi lakini ameshindwa mara nyingi. Oh,
Uhalali wowote wa ndoa za kipepo unaondolewa. Uhalali wowote. Uhalali wowote. Come out! Come out! Wewe nani unaleta fujo? Come out! Come out! Leta hapa. Fire! Jesus name. Fire! Jesus. Fire! Jesus. Moja, mbili. Out! Utamkamata tena. Iwe mwisho. Sio fahamu wake. Sio fahamu wake. Come out! Mmekaa wapi nyie mlioachiwa halali kwa njia ya zinaa? Mmekaa wapi?
Kiunoni.
Kiunoni. Mko wangapi mliokaa kiunoni?
Kiunoni, kiunoni. Jeshi.
Je, Kazi yenu nini mkikaa kwenye kiuno cha mwanamke mnafanya nini?
Jeshi, jeshi, jeshi. Tunamikisha, tunamletea mawazo ya zinaa.
Mnamletea nguvu za zinaa.
Akiwa amelala.
Kwa hiyo siku akiwa amelala.
Ndio, anajitahidi kufunga lakini bado tumemkamata sisi.
Kwa hiyo hizo roho zinakuja kama wanaume ndani ya ndoa.
Tumemkamata. Ndio, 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 ndio.
Kwa nini mnatesa wanadamu hivyo?
Ndio, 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 tumeamua.
Mnamtenganisha naye. Yesu amekutenganisha naye.
Tumeamua, tumeamua, tumeamua.
Yesu amekutenganisha naye. Yesu anakutenganisha naye. Kama nenda kwa jina la Yesu. Inuka. Niwaambia leo hakuna aibu, leo kila kitu kikae vizuri. Uko wapi huyo mdada? Njoo, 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 njoo. Kuja hapa. Shika tumbo yako hivi, shika. Wakati mwingi imetengenezwa yale mapepo yanasema na bibi yenu, kwa sababu yanafanya njia ya zinaa ili usiolewe. Ukilala usiku unaona unaota wanaume wanakuja kama vile uko kwenye ndoa, lakini ukiamka unachukia hiyo hali.
Ndio. Ndio.
Kosa sio la kwako. Ndio maana hata mapepo yanakiri kwamba unajitahidi kukataa, lakini wewe hujapenda zinaa.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa umemtii Mungu, hii kitu itakuwa historia. Utakuwa unalala kama mtoto mdogo, hiyo kitu kumbukumbu haitakuwepo, haitakuwepo mpaka wakati ambao Mungu atakupa mume mzuri. Maana utakuwa mama mzuri ambao utaweza kuwasaidia watu wengi sana, maana umepita, unaelewa. Unaelewa mami? Baba, namtakasa dada huyu, takasa na uzao wake, takasa na maisha yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. We nani? We nani na unakuja kufanya nini? Umetoka wapi? Umetoka wapi unakuja kufanya nini? Muda wako umeisha na dakika chache, na umekuja kufanya nini? Wewe nani? Wewe nani? Umekuja kufanya nini? Umefanya nini kwa huyu mtu? Fire! Milele usirudi tena. Nakutenganisha kwa jina la Yesu, na asiwepo pando lolote takalo haribu maisha yako wala ndoa yako wala uzao wako, kwa jina la Yesu. Amen. Amka mwanamke, amka. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Naharibu halali wowote uliokuwa umeushikilia juu ya mtu huyu. Ondoka. Uhalali wowote uondoka. Uhalali wowote leo unavunjwa. Uhalali wa kipepo, uhalali wa nguvu za giza, nguvu za asili, kuanzia sasa takasika, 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 takasika. 1, 2, 3. Jesus name. Wewe nani? Simama. Umekaa kwenye kiuno eh? Come out! Come out! Come out! Toka kwenye kiuno chake. Toka. Toa kila kitu. Out! Toa kila kitu. Come out! Toa kila kitu ulichompandia kwenye kiuno. Toa. Come out! Jesus Almighty. Asante Bwana.
Kuja hapa. Ninaona kitu kikubwa kwenye mkono wake ambao amefungiwa. Anapotembea hivi watu wanaona mpaka kuzimu, wanaona kwenye anga, wanaona alama zao. Naona alama kubwa amewekewa huyu dada hapa. Kwa hiyo anapotembea hivi wanaiona. Kwa hiyo wanasema huyu anaelekea wapi, wanajua. Anafanya nini, wanajua kupitia hiki kitu kiko hapa. Huwezi kukiona kwa macho ya damu na nyama, unakiona katika roho. Kwa jina la Yesu. Sikia, ni mizimu na maagano. Wewe ni nani? Wewe nani, unakuja kufanya nini? Na kuna nini hiyo kwenye mkono? Sema kwa sauti, wewe ni nani?
Anko wake.
Eh?
Anko wake.
Anko. Anko wake. Umekuja kufanya nini?
Kuchukua.
Kuchukua nini? Umekuja kuchukua nini?
Naondoka.
Ah, ulikuwa umeleta nini na alikuwa anatembea nini? Eh?
Tulikuja kuharibu.
Umekuja kufanya nini?
Kuharibu.
Kuharibu. Ulikuja kwa njia gani na ukakaa wapi?
Nilimpa hela. Nilivyompa hela basi biashara ikafa kabisa.
Biashara yake ikafa. Wewe anko wake ulimpa hela. Kwa hiyo ilikuwa hiyo hela umeweka nini?
Si vile vitu.
Ndio maana naona kitu kimeviringishwa hapa. Kumbe alipopewa kuna kitu. Hicho kitu gani ulikuwa hiyo pesa ilikuwa na nini mpaka karibu?
Tulitoa kuzimu.
Mlitoa kuzimu? Sababu yake
tulitaka kumwajiri akakataa. Akajifanya anajua.
Kwa hiyo ndio mkamkatengeneza. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa kuzimu.
Unauliza jibu?
Eh? Nauliza jibu wewe. Kumbe jibu ni la kuzimu. Wewe ni wa kuzimu. Hivi nyie wanadamu hamjui mtateketezwa na Mungu aliye hai?
Ana kiherehere siku hizi.
Ah, wacha kiherehere cha. Wewe ndio na kiherehere unaenda kuzimu.
Yeye anacho, amefuata nini huko?
Eh? Nyosha maelezo.
Yeah. Nini tena?
Hiyo hela ilisababisha nini? Mbona naona alama kwenye hiyo mkono? Kuna nini? Mliweka alama gani hapo? Mbona naona kila mahali anapotembea mnamuona kuzimu na angani. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Kwa jina la Yesu na kutenganisha na huyo mjomba. Toa, nenda. 1, 2, 4 na uende. Out! Usirudi tena. We nani? We nani? We nani? We nani na wanafanya nini? Mko watatu? Niache tu. Mmekuja kufanya nini? Hamtaki kwenye boma? Ninyi nani hamumtaki huyu mama kwenye boma? Ninyi akina eh? Eh? Ninyi ni akina nani ambaye hamtaki? Ni mume mtu, mke mtu, mama mko mtu, wachawi watu. Na ambaye hamumtaki ni nani nyinyi? Ninyi ni nani? Wewe unaoshughulika na mama wewe nani? Wewe ambaye humtaki ni nani? Kiongozi wao ni nani? Kwa nini hamumtaki na ni ameolewa na kijana wenu na wao ndio wamependana na sio nyinyi? Na nyinyi si mliolewaga, si mkae na nyumba zenu huko? Eh? Kwa hiyo nyinyi mkachukizwa. Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Kichwani na kifuani. Kila mahali. Eh?
Mbona nyinyi mnaharibu ndoa za watu, hamsemi msamewe, alafu mtaachilia watu hao? Mtaachilia ndoa hii? Mnawataka watoto ili weje? Ili ngoma nzito. Babu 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 wachawi. Kwa hiyo nyinyi ndio mnavuruga. Amekuja na nani huyu mama? Amekuja na nani? Anatokea wapi? Ha? Ah. Moshono mama. Sasa ondoka. Amemkimbilia Yesu na chochote ulicho na wafanyaje kilema? Sasa kama mnajua kuna mtetezi, si kwa sababu nyinyi mnamsumbua. Sasa ngoja style hiyo hiyo na warudishia nyie, naye ianze kupata mapigo. Ni watupe sehemu yoyote. Alafu mimi sitaki watupa, nataka niachilie mapigo kwenu ili na nyie muonje joto ya jiwe mpaka mumtafute Yesu. Eh? Nitawaua. Eh? Haya, 1, 2. Naachilia mapigo kwenye anga lako, achilia mapigo kwenye nyumba yako, naachilia mapigo kwa wachawi, naachilia mapigo kwenye zile roho za uchawi, kuanzia babu, babu, bibi, nani, uko wote, naachilia mapigo. Fire! Msiguse ndoa hii tena. Ndoa iwe nzuri takatifu kama bustani ya Edeni, na watu wengine waseme amina wote. Amen. Njoni nyie watatu. Amka mpenzi wa mtu. Uko huru mama. Unakaa wapi? Njoo. Unakaa wapi mama?
Kama Moshono.
Moshono. Unamfahamu huyu? Huyu? Unafahamu? Huyu ni kiongozi wetu kule.
Kiongozi wetu kwenye.
Umejitambulisha kwake?
Ananifahamu, nilishaenda kwenye nani mara moja.
Kwenye zoni mara moja. Usiende mara moja, nenda mara zote. Amua kuokoka usimame.
Amina.
Zile nguvu za kichawi zinazosumbua upande wa hao wengine huko, usiwaangalie wewe muangalie Mungu.
Asante.
Hawatakusumbua tena.
Amen.
Na mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani. Mwambie nimeombewa, nimefunguliwa, utanipenda kuliko juzi na jana. Sawa? Yaani atakuwa anatoka, akirudi ataka na kandizi pembeni. Na kitu kingine anakuja kufungulia, hebu chukua hapo. Atakupenda sana maana umepata mateso muda mrefu. Amina. Asante. Amen. Kuja. Kuja, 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 kuja. Naona ule ufahamu wako hapa. Kuna kitu kimechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Hapa. Ambayo inamaanisha ufahamu wako. Kila chochote unachofanya wamekumiliki ufahamu wako. Unakataa kuanzia sasa hivi. Na nielewa? Alafu kuanzia sasa hivi unatenganishwa na hiyo kitu. Haitakaa itokee tena. Unaelewa Kiswahili ninachongea? Inua mikono yako juu. Jesus. Chop. Walikutekea hapa. Naona mtu ambaye alikuwekeaga mkono katu kadogo. Kadogo. Wanakubembeleza, weka mkono akanena maneno fulani, ikawa kama mlango wao. Hapa. Ndio mara nyingi ukikasirika unaona kama una kitu kinacheza hapa.
Ndio.
Inakuwa kama baadaye asile kisha kale kanani kale naye kanaisha.
Ndio.
Mungu anataka kutenganisha huo mlango asikujie. Maana ule mlango ndio unasababisha kila wakati mapepo yale, kila wakati mapepo, kwa sababu wana uhalali fulani. Uliona kama ilikuwa mtu anakubariki, lakini wewe hujui, wazazi ndio wanaweza jua. Ulikuwa kadogo hivi, wewe hujui. Lakini Mungu anakutenganisha na hiyo hali. Si ni sawa mami? Ya kutenganisha kabisa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Achilia nguvu ya uzima na baraka za Bwana. Amen. Nasikia mtoto wa kike, ulikuwa na ufahamu mzuri sana. Ulipotenda dhambi, Roho wa Mungu alipoondoka, walishika ufahamu, wakashika na uzao. Kwa hiyo na adui amekusudia, wananena kinyume, ndoa yako isije kawa nzuri, usifikie kwenye ndoa nzuri. Pia uzao wako uwe wa kuporomoka. Ulipotenda dhambi, kabla hapo Mungu alikutakasa, ulikuwa safi. Sasa naona malipizi kwa sababu umenyenyekea kwa Mungu. Mungu anataka afute mlango huu. Uko tayari? Uko tayari? Alama zote walizoziweka ziondoke, sawa? Na mikono yako. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Rudisha ufahamu wa binti huyu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Na lote alionenewa katika maisha yake juu ya uzao, juu ya ndoa, yasitokee. Jesus mighty name. Come out. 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 Usirudi milele na milele. Mpe Yesu makofi. Na msishike baraka zake tena, awe amebarikiwa. Haleluya. Kuja. Njoo. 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 Leo tu si mapepo yanaondoka, lakini unatenganishwa katika ulimwengu wa roho, uwe mtu wa furaha kuliko ulivyofikiri. Wengine wanaokuja wanapo Mungu kuwafungua mapepo, nyie mtakuwa saa nyingine mnaamka chap, mnawasaidia. Naambia sisi ndio wenyewe basi. Amen. Inua mikono yako juu. Kila pando ambalo lilipandwa na likanenewa sirini katika maisha yake yote, hilo pando linang'olewa na kumbukumbu lake nalo linang'olewa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Tabia ya kuwafuatilia kwa siri naifuta kwenye ulimwengu wa roho. Ma giant spirit yaliyotumwa kumfuatilia pole pole na yafuta kwenye ulimwengu wa roho, na jina lake wasilikamate tena. Na uweza wako Mungu wakalia watoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono yako juu. Ufalme wako uje Mungu, funike watoto wako na roho ya kutokusahau, na iharibu hiyo roho ya kukumbuka inayemkumbusha kwenye ndoto kwamba hata kesho ukienda kuombewa itatokea. Kumbukumbu hilo nalifuta, huo mshale na uondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Amen. Tumpe Yesu makofi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo ujue mimi ni nani. Njoo. Yesu anakuuliza wewe ni nani? Simama hapo.
Mimi mwenyekiti wa wachawi Kilimanjaro.
Mwenyekiti wa wachawi Kilimanjaro. Oho. Sasa mwenyekiti wa wachawi unafanya nini kwa dada huyu?
Huyu binti kwanza ninavyoona ni nabii.
Yeah? Wewe unavyoona.
Anaelekea kuwa nabii. Atakuja kukomboa kijiji chao. Pamoja na familia yao.
Wewe mchawi ndio unavyoona.
Ya, kwa sababu Nimeagiziwa na mama mdogo wake ana Lulu aliyemshindwa.
mchawi wa Kilimanjaro. Meadisiwa na
mama mdogo wake ana Lulu, si alimshindwa. Sasa mimi mwenyekiti ndiye nimekuja kwake kumangalia.
Kwa hiyo mama mkwe wake alipomshindwa, mama mdogo wake
mama mdogo wake, wa baba mdogo wake Dr. Lema
alipomshindwa, akarufaa kesi kwako.
Kwa sababu mimi ndio wa mwisho.
Wewe ndio wa mwisho.
Wa mwisho sasa.
Wewe ni Alpha na Omega ni?
Mimi ndiye Alpha na Omega wa wachawi Kilimanjaro.
Shindwa Wewe. Eti Alpha Omega wa wachawi. Naitwa nani wewe mchawi wa Kilimanjaro?
Mimi.
Kwani naongea nani?
Twa Sadata. Sadata.
Sadakta. Lo. Sadakta. Kazi zako ni zipi Sadakta mpaka ukamfuata mdada huyu?
Ni kuwa walioshindikana na mimi nakuja kujaribu, je, nitaweza?
Kumbe huwa anajaribu, kumbe unashindwaga. Tuketi tu. Unajua, sikiliza, utajifunza hata kitu kidogo kitakusaidia. Si ni sawa? Namkumbuka huyu dada alipataga mapito mengi, mwishoni wakasema hata kuzaa hata zaa, mateso. Aliyemtaja wa mwisho ndio alikuwa anapambana naye. Hatimaye Mungu akamsaidia na akazaa na ndoa yake kakaa vizuri. Sasa anasema mwingine anakuja. Umekuja kwa njia gani wewe mchawi wa Kilimanjaro?
Mimi nimekuja kupitia wake Bernard.
Umepitia mume wake kwa njia gani? Umepitia kwa namna gani?
Kwa Bernard.
Kwa njia gani?
Huyu ana hatumuwezi.
Hamumwezi na mko ndani yake?
Hatumuwezi, tumepitia kwa mume wake.
Kwa njia gani?
Si nauliza nini?
Kama mume na mke nisiulize.
Wako hivi. Tumejaribu kufanya namna watengane, hatutaka tuweze milele.
Halafu
walishakuja hapa.
Na wakisha kuja hapa muwawezi.
Anapendwa na wake zake kuliko hata watoto waliozaliwa pale.
Haya.
Kwa nini?
Mimi nachotaka hiyo ni ndoa ndio. Umeingiaje kwa huyu kutoka kwa huyu?
Ina maana ya mke na mume ni nini? Si tendo la ndoa hujui, una mke.
Si wewe ndio unatufundisha unaingiaje kwa watu? Kwa tendo la ndoa ndio kaingia?
Yeah.
Sasa unahusiana nini na ndoa kwenye unaingiaje kwenye ndoa kutoka kwa mume kwenda kwa mke?
Akisha zini na mume wake. Si amelala na mume wake. Si mwili mmoja. Nitapata urahisi.
Umesikia hiyo kitu? Yana balaa blue. Kwa sababu ni roho. Na huyu anajitaja ni mchawi wa Kilimanjaro ni roho. Kwa sababu inatumika na huyu ambaye ndio wamemuinua kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo ni spirit. Ndio maana ngoja nikwambie. Watu zamani walisema, Biblia anasema hivi, usimwache mchawi akafanyaje? Ndio wakamuua, si ndio? Mchawi akitokea Agano la Kale anafanyaje? Anauawa. Matokeo yake kinachofanya nini? Unapomuua mtu kwa kuwa ni mchawi, anapokufa ile roho haifi, ile roho inaondoka. Simemuua, ile roho inaondoka. Inatafuta mtu, itamdhoofisha mtu gani, inamwingia. Baada ya muda mnasikia fulani naye ni mchawi.
Kwa hiyo huyo ni mchawi naye, wanaenda kumuua. Wakimuua ile roho inatoka, roho huwa haifi. Ndio maana angalia mikoa ya magharibi, wanawaua wabibi, wababu wanaohisi wachawi, lakini umeona wamemalizwa. Roho haifi. Kinachotakiwa watumishi wa Mungu kuomba zile roho zife, ziondoke, ndipo na wale watu wanakuwa salama. Mnanielewa kitu nasema? Haleluya. Aya, tumeelewa. Sasa sasa umekuja, lengo lako unataka kufanya nini?
Lengo langu ni hili moja. Sikia. Huyu binti milango ya hela ilikuwa imeshafunguka
Ilikuwa imeshafunguka kwake
kupitia kwa baba mkwe wake. Nikaenda nikafunga zile njia kupitia mme wake.
Baada ya kumkamata mume wake. Kwa nini namkataa mume wake? Kwani ana nini mpaka mbona na mume wake ameokoka?
Mme wako kwa kule kwao kwa mme wake wana asili ya dini.
Wana asili ya dini.
Yeah.
Kumbe na nyinyi mnajua maana ya dini na wokovu. Hebu tuambie vizuri, dini ni nini?
Wale ni watu wa Kamushi, ulizia Moshi Mangi haiguswagi.
Yeah.
Mangi, ukisikia Mangi ya Moshi, ndio wale walioshikilia mji, watu na hela zao.
Mangi ya Moshi, Kwani watu na hela zao waokoki?
Wameokoka ndio, lakini ile asili itatokaje?
Wana ile asili
iko kwa mme wake. Kwao hawana shida. Hawana shida.
Sasa kama sinye muhangaike huko mpaka huyo mume naye asimame afunguliwe, wewe unahangaikaje huko?
Sasa bila huyu mngejuaje?
Oh, kwa hiyo afadhali tumejua.
Ndio maana sasa mngejuaje?
Sasa kwa kuwa tumejua, wewe una uhalali gani?
Mimi ni hivi, huyu binti hii mikono nimeshika hapa, nimeshika hapa. Nikiachia hizo baraka tunafilisika wote. Sasa tufanyeje? Tufanyeje wachawi wote Moshi?
Ngoja. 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 Wewe si ni speak, wewe ni roho.
Huu mwaka alikuja hapa, ulitangaza kuwa ni mwaka wa kupokea.
Sawa.
Alifungua moyo wake vizuri na ilikuwa ni mwaka wake wa kupokea. Ndio atapokea. Lakini nikaona wateja wangu watafilisika, nitakosa wateja.
Kwa hiyo wewe roho ulioko kwa wale wateja wako ndio unawatafutiaga hela.
Yani hela yao ya mtaji iko wazi wazi, ni mabilionea.
Kwa sababu wanakuabudu wewe. Yeah.
Huyu binti hela yake na mme wake ni mabilioni yako wazi, mali zipo zinauzika, ni waanze kazi.
Sasa
Sasa mimi nimefunga. Kwani mme wake si yuko Moshi? Simuulize.
Mimi nakuuliza wewe. Wewe kwa nini unawafungia?
Si wivu? Ujui? Ana shida huyu binti wala yule mume wake hana shida. Ni watu wema, lakini wivu, kwa nini watajirike? Na wakishatajirika najua asilimia kubwa wataleta hapa madhabahuni kumtukuza Mungu, na mimi sitaki. Sitaki.
Kwa hiyo wewe unataka Mungu asitukuzwe.
Umemjenga huyu binti kiroho, najua hapoteza la 10, ndio maana anaweza kufika hapa. La sivyo angeona. Amshukuru Mama Peter pia alimuongoza kwa hilo na hajawahi kuterereka.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Mtu yote anaoiba fungu la 10 unakamatwa. Umewasikia?
Hata kama ana hela atatoa fungu la 10, atakula hata dagaa. Mimi nakuambia sasa hapa ndo kumemuokoa.
Oh. Sasa wewe uondoke na
Sikia lingine. Huyu binti pia ana unabii wa kupata mapacha hapo wa kiume. Nimeshaliona, najua.
Wewe si roho.
Mimi si roho. Wanaofuata si mapacha wa kiume, ndio maana nilikuwa nimemshika hapa.
Sasa sikiliza.
Hawa.
Sikiliza. Sikiliza. Inakuwaje wewe roho unakaa kwa wanadamu? Alafu inakuwaje unajitambulisha kwa jina la huyo agent?
Unajua, ngoja nikuambie. Wewe ni Elibariki Sumbe.
Kumbe mnanifahamu?
Yeah.
Mnanifahamuje?
Wewe si mtu wa Mungu.
Mimi ni mtu wa Mungu na nyinyi ni wa shetani. Mnanijuaje mimi?
Sisi ni watu wengine tena, usitaki
Aya, eleza la kwanza alafu hilo utajibu baadaye.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Sawa.
Sisi tuna miungu yetu.
Mna miungu yenu.
Yeah. Umesimama vizuri. Ndio. Huyu binti amesimama, anapenda kufuata mawaidha. Hata leo katoroka kazini ili aweze kuja hapa. Katoroka ndio.
Sasa mwachie na mume wake.
Mume wake si yuko Moshi, kwani hajakwambia?
Kuwa Moshi, hata kama angekuwa Dar es Salaam, mimi nasema mwachie.
Si amemwacha huko ameenda Moshi?
Kufanya nini?
Si alikuwa ameenda kuandaa hivyo vitu kwa ajili ya kupata huo mtaji?
Kwa hiyo nyinyi ndio mnavuruga.
Ndio tunavuruga.
Wivu.
Yeah.
Swali. Nyie mlijuaje kwamba nilitangaza hapa kwa neno la Mungu kwamba watu hao wanaenda kufunguliwa?
Yeah.
Wanaenda kufunguliwa milango na Mungu na wabarikiwa.
Ninajua. Si alikuwa amefunga siku 3? Yeah, alifuata vizuri. Na mimi nilikuwa namtokea kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto ya kumuona mama mdogo wake na baba mdogo wake. Lakini na yeye alijua, akawa anaamka anasali, anasema asante Mungu kwa unanionyesha hivi kwa sababu unaenda kunifungua.
Kwa hiyo
Mimi sura yangu hajaiona na wala
wewe ulijificha kupitia wale wa zamani.
ya baba mdogo wake.
Kwa hiyo nyie mnaleteaga hata watu maono na ndoto.
Yeah. Siku 3 zote hizi anaota yuko kwa mama mdogo wake, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini na yeye anaamka anasema asante Mungu umenionyesha naenda kutoka.
Sasa
Na mimi nikatia msumari, nimekuja. Nimekuja kuona hapa ni wapi. Ni wapi huyu binti anapokanyaga? Ni wapi anatoka hapa kufundisha ndugu zake? Ni wapi?
Kwa hiyo umeshajua ni hapa.
Nimejua.
Sasa unafanyaje? Maana umeshajua, sasa unafanyaje?
Wale wateja wangu. Wale wateja wangu.
Sikiliza. Sasa swali, jibu swali. Sasa baada ya kujua utafanyaje?
Nina la kufanya?
Hamna.
Kwanza. Kwanza.
Mpe Yesu makofi.
Nawasikitikia.
Hawana la kufanya. Swali. Swali. Hawa watu ambao ninyi mnawakamata kwa roho ya asili na miungu, huwa wanakuwa na tabia ya kufanya nini?
Ni hivi. Usiwaite wachawi wale. Kwa Bernard sio wachawi. Sio kwa ni wachawi. Wana roho ya asili ile ya mangi wa zamani.
Sawa, nimekuelewa. Na kuuliza wewe mchawi wa Kilimanjaro swali lingine, kwamba hawa watu ambao mnawapa mali na wanawaabudu ninyi na mnasema kwa sababu na miungu yenu, ni miungu ya namna gani na wanafanya nini, alafu nyie mnawaachilia hiyo mali, na hizo mali mnatoa wapi?
Sasa unajua huyu mtoto tokea udogoni alitekwa na mama mdogo wake baada ya kuona kuwa ipo. Huyu alikamatwa fahamu. Ina maana huyu nilimkamata kwenye fahamu akawapa watoto wake. Hiyo si unaijua?
Hiyo si umerudisha?
Sasa baada ya kumkamata vile si aliendelea kukua. Asinge alipati.
Umeelewa hiyo Kiswahili? Unapokosea unakamatwa na ulimwengu wa roho, huwezi kukua kiroho. Na kama huwezi kukua kiroho, huwezi kufanikiwa. Shetani anachotafuta akukosanishe wewe, ama umuibie Mungu fungu la 10, ama usimsikilize Mungu akikuongoza, ama kwa namna yoyote ile. Na amekukamata namna hiyo, maana yake utabaki Mkristo, unaona baraka za wengine wanaotii, wewe hutaona ile fursa. Kwa nini? Ana uhalali amekukamata. Kwa hiyo si tu kukukamata kukuzuilia, lakini kukua kimahusiano yako na Mungu inakuwa hakuna. Na baada ya kuona muda ukiendelea, wana target. Wanajua baadaye ukiendelea namna hiyo wewe si ni mwizi, na kwa Mungu si umekamata, si umemwacha Mungu bila wewe kujua, kwa sababu umemwibia Mungu. Kitakachotokea katika ulimwengu wa roho, wanakupa muda miaka 2, 3, 4, utakata tamaa. Baadaye unaona mtu anarudi nyuma anasema sijaona faida ya wokovu. Tatizo ni nini? Kwa sababu wewe hukufuata sheria nani? Hivi hivi ni vigumu kumkamata mwanadamu. Ngumu.
Lakini analeta ushawishi kwambia, kwani hela kidogo hii unampolea Mungu fungu la kumi? Hata kama amekuonyesha ndoto funga na kuomba siku moja, unajua sasa yuko busy, utafungaje na kuomba? Hata kama amekuambia peleka, chukua unga kidogo hivi, anakuambia peleka kwa mama bibi fulani, mpelekea yako kidogo, unasema ah, yes, ana watoto wake, si hata nani. Unapopuuza ile Mungu anakuambia, wao wanapata nafasi ya kufanyaje? Yanajua huyu mtu hamtii Mungu wake, wanakufunga. Na wakisha kufunga wanafanya mambo mawili. Moja, yale ambayo Mungu alikuahidi hayatokei. Pili, wanajua mtu huyu unakokwenda utakata tamaa. Maana sasa Mungu kama hakuishi, hayuko upande wako, maana yake kukua kiroho si hakuna. Kama ukui kiroho, maana yake ushirika wako na Mungu unalemaa. Kama unalemaa, utafika mahali utakata nini? Ndipo baadaye wanakukamata kirahisi. Haya, mfungue sasa uliomkamatia mikono yake, ondoka. Fungua ondoka wewe mchawi. Hata hivyo nimekupa muda wa kutosha. Kuja hapa. Hapa. Yeah. Kavita. Wewe mdada wewe. Kuja hapa. Afunguliwe na mume wake ama yeye mwenyewe peke yake? Wote. Na mume wake Jumapili aje hapa afunguliwe, aondolewe roho ya asili. Roho ya asili ya umangi itoke. Umeelewa? Mwe nini? Mfungue mikono yake na baraka zake na kila mahali ulikokaa, ondoka. Muda umeshaisha, ondoka. Eh? Una wale wale wateja. Sasa swali jibu. Ana mumwezi tena. Mpe Yesu makofi Bwana. Na msimweze tena. Na uachilie tumbo lake. Unapitia ndoa ya watu. Shindwa. Kuja hapa. Ndio maana Biblia nasema shetani ni pepo mchafu. Hivi kitu ni safi, ni si chafu? Wewe ndoa ya watu inakutana, yeye anapita huko huko. Sijui kama unanielewa. Kuja wewe. Njoo mama. Yaani kitu ambacho walikuwa wanakutengenezea katika ulimwengu wa roho, wanahakikisha wanapanda mapando yao katika ulimwengu wa roho kwenye anga lao, kwenye anga lako, maana walishakamata lile anga. Kwa lile anga Mungu amekufungua. Lakini nataka kuambia kitu walichokuwa wanataka kutengeneza, wangetengeneza roho za kichawi ndani yako. Baadaye uanze kutumika pasipo wewe kujua. Alafu baadaye wanakuja kugeuza sema, si alijifanyaga ameokoka, mbona ni mchawi? Alafu yale maneno yataenea kwa baadhi ya watu, alafu ukija kusikia unatamani kujua. Kumbe ulishawahiwa. Naelewa mami? Ndio maana leo ni kutengani, si tu kufunguliwa, leo ni kutenganishwa. Mbona unahama mtaa? Hey. Njoo mami. Unaitwa nani?
Asante.
Unatokea wapi?
Maji ya chai.
Maji ya chai. Kuna kachai huko? Njoo nawe hapa. Njoo nawe hapa. Umeolewa?
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Yuko.
Oh. Yuko kazini. Na hapa Yesu leo yuko kazini. Si ndio mama? Haya. Ngoja huyo afunguliwe kwanza. Haya, ondoka. Mapepo kazi yao kubwa huwa hawazuilii. Wakristo wanazuiliwa na maadui. Ndio tunaona kila wakati tunamtaka Mungu ili Mungu apigane upande wa watoto wake, baraka zifunguliwe. Shetani akipata wateja wake, yeye hazuii, ili ionekane kwamba yeye ndio anawabariki watu wake. Meshaondoka. Nafungua na hiyo mikono. Naweka nguzo ya moto kwenye ndoa hii. Na msirudi tena kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. So, Sema. Unajua ulichokuwa unasema ana? Unajua ulichokuwa unasema?
Hapana.
Umesema wewe ni mchawi wa Kilimanjaro. Sema wewe ni mchawi mkubwa wa Kilimanjaro. Ndio umekuja umepitia kwenye ndoa, kwenye tendo la ndoa ndio kaingia kwa huyu mtu. Na kazi yako ulikuwa unafunga kwa sababu huna namna ya kuzuia, lakini umemzuia ili wasifanikiwe. Bwana amekufungua, amekuweka huru. Hakikisha nakupa ushauri na mume wako. Hakikisha bila hii madhabahu na wewe ulivyoamini, mwambie na mume wako mtangazo kwa washirika. Umeelewa? Vinginevyo adui ana mawazo mabaya sana. Lakini kwa neema ya Mungu wewe unaheshimu madhabahu, lakini muwe washirika. Unanielewa? Barikiwe. Umenisikiliza kitu nimesema? Yeah. Kwa hiyo hiyo nguvu, kwa sababu ya walikuwa wanakusudi kutengeneza hivi ionekane roho ya kichawi. Na ukishaonekana watakuja kusababisha jambo. Kwa sababu sasa watakuja kuona ninyi ni wachawi, mafrimasoni, kwa sababu mnabarikiwa. Kwa sababu kwa kuwazuia, kama kuwazuia wanashindwa. Sasa Mungu ameanza kuwabariki, sasa wao wanataka kuja kugeuza hivi, alafu shetani yuko tayari aoteshe watu hata ndoto. So umesikia hiyo? Yuko tayari kuotesha watu hata ndoto. Akishaotesha watu ndoto, alafu watamtafsiri huyu, kumbe huyu ni mshirikina, kumbe huyu ni mchawi, kumbe ni kitu kilichotengenezwa. Leo ni mwisho kabisa mami. Leo ni mwisho kama mtumishi wa Mungu, na kutenganisha, hutakaa uone hiyo kitu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, namtenganisha dada huyu. Nguvu zozote zilizokuwa zinatengenezwa za kichawi katika ulimwengu wa roho, iwe zitokee kwenye ulimwengu wa damu na nyama, baraka ambazo wewe ulikuwa unawabariki ili waonekane kama ni watu ambao ni wa maadui, ninawatenganisha katika ulimwengu wa roho, na lile anga nalitenganisha na wao, wasiwaone tena, wasimuone dada huyu wala mume wake wala uzao wao wala watoto wao, nao kwa jina la Yesu Kristo awe huru. Amen. Mpe Yesu makofi. Come out. Come out. Huyu angekuja kutengenezwa kwa njia ya ukahaba ili wamtumie kama mtu wa kahaba. Come out. Come out. Wewe nani? Wewe nani? Wewe mapepo, wewe nani? Umekuja kufanya nini? Kuja kufanya nini kwa mtu huyu? Muda wako umeshakwisha. Katika ulimwengu wa roho, katika anga, katika mwili, chochote ulichokuwa unamtengenezea kiwe mwisho kwa damu ya Yesu Kristo. Usirudi milele. Amen. Pe Yesu makofi. Hakikisha moyo wako nampa Yesu 100%. Umeelewa?
Ndio.
Usije kanisani kama mtu ambaye amesikia kuombewa. Mungu anataka zaidi moyo wako. Sawa mama? Alafu kwenye ndoa yako, hata kama umekosea, mwambie mume wako wazi. Usiwe mjanja mjanja. Umeelewa?
Ndio.
Utaona hautaibika. Hata kama amekwambia umebakisha shilingi ngapi, mwambie hizi hapa zilizobaki. Usimwambie zimeisha, silifanya na hivi imeisha. Kuwa muwazi.
Ndio.
Ninaona hali hiyo. Adui atakukamata kwa njia hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nasema wanaume wanajuaga wagumu, usipo nani hivi. Usipo nani hivi mwanamke unaweza usipate hata nguo yako ya ndani. Wanaume, yani adui ana, kwa sababu kuna mtu mmoja aliongeaga na wewe namna hii, ukaona ala, kumbe wako namna hii. Kwa hiyo hata ukibakiwa change shilingi 10,000, 5,000, unasema imeisha, hamna. Si ndio?
Ndio.
Mwambie ndio hii. Hata kama anachukua, endelea kuwa mkweli. Moyo wako uwe mkweli, ndipo utaona Mungu atageuza ule moyo wake, ataanza kukutunza kama inavyotakiwa. Sawa mama?
Ndio.
Na mikono yako juu na kutenganisha na ile mlango, usipate nafasi juu yako tena kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo la now.
Roho ya uongo isipate nafasi. Come out! Roho ya uaminifu iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Njoo. Njoo. Umeshawajua adui yako ni nani? Sasa mimi nataka nikwambie, msamehe moyoni mwako. Sawa, yule mama mkwe wako msamehe. Wana kisasi, wanataka kukuvurugia, lakini msamehe, Mungu achukue hatua hiyo. Sawa. Usipofanya hivi, ukisema tu, ukimwona moyo wako, utatengeneza mlango mbaya. Sawa. Kwa hiyo msamehe, achilia, achilia kabisa. Na uwe mwaminifu kuanzia sasa kutokuiba fungu la 10. Umeelewa? Kwa utukufu wa Mungu. Mungu amekutendea mambo makuu mno. Na baadhi ya ndugu zako mpaka na mama yako mzazi ambaye alikuwa mgumu amefungwa na roho ya asili. Unaona sasa anakubaliana na wewe, ambao mwanzo alikuwa anaona kama unapotea.
Amina.
Si ndio? Lakini leo wanajikusanya wanakuja hapa kwa sababu yako ulioonyesha msimamo mwanzo. Sasa hilo jambo Mungu anataka umheshimu pamoja na mali zako. Umenielewa? Fanya namna utaona, alafu msamehe yule ambaye unajua anapingana nawe. Msamehe, muombe, mwambie Mungu vita ni vya kwako. Kuanzia sasa unamtenganisha kwenye ulimwengu wa roho na wewe, unamtenganisha na biashara zako, unamtenganisha na watoto wako, unamtenganisha na pesa zako. Unachukua zile pesa zako katika ulimwengu wa roho, unamiliki, miliki nyumba zako, miliki watoto wako, miliki kila kitu kwa jina la Yesu, na awaye yote asipate nafasi kwenye ulimwengu wa roho juu yako, huku ukiwa umemsamehe. Kwa sababu vita vyetu tunafanya katika ulimwengu wa nini? Sio wa damu na nyama. Ninapoomba, unapohisi kuna mtu mmoja anakushughulikia, funga hiyo roho, ikemee hiyo roho, maana ni roho ndani ya mtu. Si ni sawa? Ni roho ndani ya. Sasa wewe unapomuomba sio unampiga yule mtu, unapiga ile roho iliyo ndani ya yule mtu isipate nafasi. Umeelewa kitu nasema? Lakini tukikutana katika mwili wa damu na nyama, tunasalimiana. Sina kinyongo. Mimi nacho kinyongo nini? Wewe ukitubu dhambi leo unasamehewa. Sisi tuna kinyongo na ile roho ambayo umeivaa ndani yako, alafu inatumia jina lako kupambana na mimi, kupambana na uchumi wangu, kupambana na watoto wangu. Sijui kama anaeleweka vizuri. Umeelewa mami? Baba anatakasa ufahamu. Na anaachilia nguvu ya ulinzi kwenye ufahamu. Na kibali kikubwa kwenye kinywa chake, achilia moto ili anapoomba ufalme wote usisimame kwenye anga lake wala kwenye pesa zake. Ondoka.
Tunaondoka, umempa maarifa, anaondoka, tunaondoka.
Mshangilie Yesu. Anaondoka kwa sababu amepewa nini? Kwa sababu amepewa nini? Maarifa. Unajua, sikiliza. Mungu anaporuhusu namna hii kufungua watu, ukinisikiliza vizuri, hakika shetani hata kaa kukaribie. Unapofanya vita, Mungu akikufunulia fulani ndio mbaya, hata kama ni pastor, hata kama ni mwinjilisti, hata kama ni mtu fulani anayeji, lakini ndani yake amegeuza kuwa adui. Si sawa? Wewe unapofanya vita, pingana na ile roho. Unanielewa? Pingana na nini? Ile roho iliyo ndani yake. Alafu ukikutana kwenye mwili usimchukie, kwa sababu umepigana vita vya kiroho. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka. Mamlaka gani? Falme gani ambao amepata nafasi ndani ya roho ya mwanadamu, ambao Mungu amekujulisha mtu huyu anatumikishwa na roho fulani. Mfano sasa, unamuona mke wa mume wa nani? Wa yule dada aliyefunguliwa sasa hivi. Yuko wapi yako kadada? Huyu hapa. Huyu ana mume wake. Si umeona eh? Anasema mume wake ana ile roho ya nini? Ya asili. Si kwamba yule baba ana dhambi, ila ana roho ya ile nini? Ya asili, kutokana na uzao. Sasa wewe usipoangalia kama una ufahamu wa kiroho, utakwenda kupambana naye kimwili. Kwa hiyo mfano nimemwambia Jumapili awepo hapo, atakapokuwepo hapa utaona atakapomwekea mkono na iharibu ile roho ya asili. Nikiharibu ile roho ya asili, awe ameanguka ama hajaanguka, kutoka hapo roho ya asili haitamfuata tena. Kwisha.
Mnanielewa wana wa Mungu? Mungu ndio afundishaye ili upate nini? Unafikiri anafundisha ni vitu kama hivi? Akikufundisha ukaelewa, nataka nikwambie wanakuwa wanakuogopa na zile roho zinajua. Ndio maana roho zinajua mpaka jina langu. Na kama unafanya mchezo wanakuambia wazi mbele ya watu. Maana hizo ni roho. Wewe angalia zinajua mpaka hata na somo niliyofundisha ambao Mungu asema anaenda kufungulia milango. Alafu na wao wanasema ni kweli milango inafunguka. Ingekuwa natumia uongo wanakukamata. Unapoleta ujumbe wa uongo uongo siku nafungua watu. Ndio maana watumishi wengi wanaogopa kufungua mapepo. Kwa nini? Wao wenyewe wanajichanganya, wataumbuliwa. Wakitaka kuongea pepo mara mbili mara tatu, anambia funga kinywa, funga, funga, anasema uongo, funga kinywa, funga. Wanajihami kwa sababu yatafunuliwa. Sema amina Bwana. Otherwise kama sikufundishi vitu kama hivi, maana yake vinakuwa kama ya kwangu. Kwa hiyo watoto wa Mungu kila wakati wanateseka na mapepo. Mungu anapokupa fursa namna hii, alafu anaachilia ufahamu ndani wafundishe, wewe hutaki. Ili nini? Wewe uonekane huko juu tu siku zote. Mungu apendezwi na hicho kitu. Ninapokufundisha katika kweli namna hii, unaenda kufanya kesho na kesho kutwa, nikwambie kinachotokea, mimi naongezewa mafuta zaidi, wewe unaendelea kustawi zaidi. Unakuta wewe hata ukienda kusimama mahali popote ukiongea wanasema, mtu huyu mbona ni mtumishi? Mbona huyu mtu ni mwalimu wa neno? Huyu mbona dada mdogo? Asema mimi ni mshirika tu wa Vuka Yordani. Lakini ukiongea kidogo wanatamani. Kwa nini? Umepata kitu fulani ukastawi kwenye ulimwengu wa roho, ukikitoa wanakutamani. Ndio maana wanaanza kusema baba yake atakuwaje kama wao wako namna hii. Sasa na wao wakija wanamwona mtu simple simple tu, alafu akisimama nikianza kunena wanakuta kiwango changu cha juu, wanashangaa. Kwa sababu gani? Atoae anazidishiwa. Mtu mmoja alikuwa namfundisha kitu fulani kwa faida yetu. Ndio maana nakwambia pambana ile roho. Ananiambia hivi, mume wangu ameinuka, anapigana na mimi, anang'ang'ana na mimi, ananiaibisha, hataki kuwajibika hata kwa watoto. Nikamwomba Mungu, Mungu akaniambia wamempandia roho fulani ya uharibifu ili wamwangamize. Sasa nafikiri mimi Sumbe nitamwambiaje? Namwambia Mungu sasa, kwa kuwa namna hii nipe maarifa. Maana yake haipaswi, hiyo ni ndoa. Haipaswi kwenda kuwachongea waanze kukuku twende mahakamani. Wewe utakuwa hujui kutembea na Mungu. Utakuwa unafarakanisha familia. Ukimfarakanisha na Mungu akaenda mahakamani, akaenda polisi, swali, wataachana ndio watoto wao. Mungu atasema wewe hujafika mahali, wewe ni mjinga. Kwa nikamfundisha njia, nikamwambia sikiliza, kwa sababu ni roho iko ndani ya huyu mtu na inapambana na wewe, inatafuta nafasi ikupige. Saa ingine akupige hata kimwili, alafu ukiumia, si moyo utaumia, si utashuka. Ukishuka ndio wanakukamata, maana umeumia, una uchungu. Ukimwangalia una uchungu, wasema niliolewa na nini ya yeye. Nikamwambia msamehe. Nachotaka kuambia, ukipiga magoti, pigana na hiyo roho iliyo ndani yake. Pigana, itaje, ambia wewe fulani, ile roho iliyo ndani yako ipige, ipige. Anaambia baba, naanza hata kuogopa, anataka kunipiga. Naambia nenda fanya hivi, hata kugusa. Nakwambia hivi, ameenda kufanya hivyo. Baada ya siku mbili anakuja anaambia amenyamaza kimya. Ananiangalia tu, amenyamaza kimya. Ananiangalia, anaangalia kimya. Sikiliza, nimeitwa kujenga na sio kubomoa. Nimeitwa kujenga na sio kubomoa. Sema amina Bwana. Tunabomoa kazi za ibilisi, alafu wana wa Mungu wanaachwa huru. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Haya, ondoka. Ondoka. Simama. Ondoka. Ondoka na msirudi milele.
Tunaondoka, tumekuahidi tunaondoka. Hatutaki tena. Unatusumbua kwanza, afu unampa maarifa, maarifa hayo.
Hawa ni wana wa Mungu walio hai.
Ni kweli pana moto hapa, pana moto, pana moto, pana moto hapa.
Pana moto hapa?
Pana moto, pana moto.
Ndio Kristo mwenyewe. Biblia inasema Yesu Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo anapoona moto, Yesu mwenyewe yuko hapa.
Pana moto, pana moto.
In the mighty name of Jesus. Usirudi milele.
Moyo wa kusita sita. Usiwe mtu wa kusita. Amua kama binti kumuishia Mungu. Unapoanza kusita sita, mara unakumbuka upande wa baba zako, mara unakumbuka huku, mara unasema sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Hawa naye wamenikataga, ningeendelea kusoma huku naye walinivuruga. Moyo wa kusita sita. Amua kutoka ndani, mwangalie Mungu. Sawa? Maadamu bado unaishi na watu, hata kama wengine wamekukataa, amua kumwangalia Mungu. Hata kama ungekataliwa na kila mtu, ukakaa pale watu wakakukuta wamejibanza chini ya mti, mwangalie Mungu. Alafu yeye atatuma malaika asema, mwanangu, kwa nini unalia hapa, twende. Unanielewa? Unanielewa? Acha moyo wa kusita sita. Jiamini, chukua hatua. Ukisha tubu, ukisha tengeneza, Mungu anakusamea kabisa. Akisha kusamea, wacha kukumbushwa. Ukiona kitu kinakukumbusha, kataa hiyo roho. Alafu simama. Haijalishi umri wako, mwambie Yesu hana upendeleo kwa mkubwa wala mdogo, anayejua sana na asiyejua sana. Maadamu nimejua wewe ndio unayeokoa na unanipigania, maisha yangu nayakabidhi kwako. Tembea kwa ujasiri. Na leo mami, alafu utaona Mungu atakachokufanyia. Baba, asante, roho ya kusita isiwe juu ya binti huyu, namfungua na kumtenganisha na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na mikono yako juu. Wakati mwingine unashambuliwa na hali fulani ambayo hasira sio hasira, kama kiburi.
Ndio.
Ukishakasirika hakuna mtu wa kukugusa.
Ndio.
Kiburi mpaka. Nimefanyaje hapa? Unaona nimefanyaje?
Ndio.
Hapa siingiliki. Ndivyo hivyo. Usiwe namna hii. Adui atakuharibia maisha yako.
Sawa.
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 Anatumia hali hiyo unapokuwa na hasira na kiburi. Saa hiyo anaita vijana wa kike na wa kiume, wanakujua, alafu wanakuongelea siku mbili tatu. Wataendelea na hivi siku mbili tatu. Siku nyingine adui anakuvuruga namna hii, wataongelea siku mbili tatu. Mwisho unapofika mtu anasema nimepata mchumba hapa. Nani? Unaitwa nani?
Grace.
Lucy.
Grace.
Grace. Sema nani? Grace.
Grace.
Grace ndio nataka umchumbie wewe, sijui ni Grace. Uliza kila mtu. Nini ana kiburi huyo? Huyo hafai ndani ya nyumba. Bibi bibi utaharibiwa. Kumbe adui alikutengenezea nyumba. Alikutengenezea kitu mwisho. Leo unatenganishwa na hiyo hali. Utakuwa na moyo mzuri sana. Utakuwa mnyenyekevu.
Amen.
Sawa.
Amen.
Nampenda Yesu?
Ndio.
Amtenganisha binti huyu. Roho ya kiburi na hasira ambayo inasababisha majivuno na kumchafulia tabia yake, ondoka kwa jina la Yesu. Come out. Amen. Amen. Simama. Baba, asante kwa kutenganisha watoto wako na ufalme wote wa adui. Kuanzia sasa, Mungu wa Ibrahimu, na watakasa watoto wako na hali hii ya majini na mapepo na ufalme wote wa asili, ufalme wote wa kichawi, ufalme wote wa nguvu za giza. Usiwakaribie wala usiwaone katika ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa damu na nyama, katika jina la Yesu Kristo. Nafungulia njia zako za kiroho, njia zako za kustawi, kukua kiroho, njia zako za baraka, njia zako za kimwili, kwa jina la Yesu. Asiwepo atakayezizuia tena, kwa jina la Yesu. Na kutakasa hali hiyo isitokee tena. Uwe mtu wa furaha, uwe mtu wa ushindi, uwe mtu wa ushuhuda. Kutoka sasa kiwango chako kikawe juu na sio chini, katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mpe Yesu makofi Bwana. Amen. Kutoka sasa milango yote ya adui ambayo alikuwa ameitengeneza juu yako, Bwana ameifunga na kuiharibu katika jina la Yesu. Hawatakuona tena kwa njia wao yote.
Usiku, kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye mawazo, hawatakuona njiani, hawatakuona unapolala, katika jina la Yesu. Na kufunika kwa damu ya Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu. Fanya kujifunika kwa damu ya Yesu. Ndiyo, jifunike kwa damu ya Yesu. Na kufunika kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Nafunika anga lako kwa damu ya Yesu. Nafunika kazi zako, baraka zako, utumishi wako. Nafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi.